Jeshi la polisi linawashikilia watuhumiwa wanne kwa kosa la kupatikana na silaha. Watuhumiwa hao wanne wakiwa na silaha aina ya gobore ambayo imetengenezwa kienyeji. Wako wanne kama nilivyosema hapo awali, kwa majina ni Filipo miaka 27 mkazi wa Kibitembe, akifuatiwa na Onesmo Isaya miaka 25 mkazi wa huko huko Kibitembe, Dastan Angelo miaka 45 mkazi wa Kibitembe na Sila Baltazari miaka 40 wa huko huko Kibitembe. Watuhumiwa hao mara baada ya kukamatwa walifanyiwa upekuzi kwenye makazi yao na ndipo silaha hiyo ilipatikana ikiwa na vipande vya chuma na gorori 13 ambazo zinatumika kwenye gobori hilo, lakini fataki 13 hizi ni kwa ajili ya mlipuko, baruti robo kilo na nyama pori vipande 25 ya nyama aina ya tohe au kwa jina lingine kuro. Lakini pia walikamatwa wakiwa na mapanga mawili, mitego ya kamba za kutegea wanyama 12 ambazo watu hutumia katika harakati hizo za kukamata wanyama pori hao. Watuhumiwa hao walikamatwa mnamo tarehe 17 mwezi wa 4 2022 majira ya saa 6 mchana huko hifadhi ya taifa iitwayo Burigi Chato wilayani Karagwe. Hii ni kutokana na taarifa zilizopatikana za kiintelijensia kutoka kwa raia wema kuwa kuna watu maeneo hayo wanamiliki silaha na pia wanajihusisha kwenye uwindaji wa haramu katika pori hilo. Jeshi la polisi likishirikiana na idara ya wanyamapori walifuatilia taarifa hizo na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao. Watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani mara baada ya taratibu za upelelezi zitakapokamilika. Aidha, jeshi la polisi lamkamata mtuhumiwa Kashue Ndovu miaka 18, huyu ni Mnyarwanda, kwa kosa la mauaji ya mtu aitwaye Thomas Paulinus miaka 25, Mnyambo, mkazi wa Nyakiaga wilayani Karagwe. Kwamba mtuhumiwa huyo alifanya tukio hili la mauaji tarehe 15 mwezi wa 4 2022 huko kata ya Nyakahanga baada ya marehemu kukataa kushirikiana na wananchi wenzake kwenye kazi za maendeleo. Ndipo mtuhumiwa huyu alimkata kwa kutumia jembe katikati ya kichwa na kusababisha damu kuvuja kwenye ubongo. Marehemu alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Nyakahanga wilayani Karagwe. Mnamo tarehe 15 wa 4 majira ya saa 4 asubuhi mtuhumiwa atafikishwa mahakamani ili sheria ifuate mkondo wake. Onyo. Jeshi la polisi mkoa wa Kagera linatoa onyo kwa wananchi wote ambao wanafanya uhalifu kama ni ajira, kwamba hawana nafasi na kwa hakika waachane na matukio ya kihalifu kwa maana hayalipi. Sheria zipo, vyombo vya ulinzi na usalama viko macho, lakini wananchi sasa hivi wamejitoa kutoa ushirikiano mkubwa kwenye vyombo hivyo. Watakamatwa na tutawashughulikia ipasavyo na watapelekwa mahakamani. Na wajue matukio haya wataacha familia zao, wake, watoto na ndugu zao wanaotegemea wao wakiongezea jela. Lakini nitoe wito kwa wananchi ambao ni wadau wakuu wa usalama na ulinzi mkoani hapa Kagera, waendelee kutoa ushirikiano, ushirikiano bado unahitajika kwao. Waendelee kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini serikali za mitaa kule walipo, kuna watendaji wana viti wa mitaa, watoe taarifa aidha ya mauaji, migogoro, lakini makosa ya kujichukulia sheria mkononi, lakini kujipatia mali kwa njia ambayo sio halali, wizi, kuvunja, watoe taarifa mapema ili tuweze kuyashughulikia.